Okay, Steve, kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona kwamba una ukaribu sana na aliyekuwa mkuu wa Dar es Salaam Paul Makonda, na mlifanya naye kazi kwa kipindi kirefu, lakini baada ya kuondoka sasa hivi hatupo, sio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ukaribu ule hatuuoni tena.
Yes, yeah.
Tunataka kujua ulikuwa ni ukaribu wa kazi tu au ulikuwa ni ukaribu wa kirafiki pia, lakini hatuwaoni tena pamoja. What happened?
Cha kwanza sijawahi kuwa na rafiki ambaye namfuata kwa sababu ya cheo ama fedha. Sijawahi, sina miko hiyo, sijafundishwa hivyo nyumbani kwetu. Mimi rafiki rafiki tu, na history na mheshimu, sio kwamba eti kwa sababu ya cheo chake utakuwa sio rafiki, wewe utakuwa jini basi. Mtu akiwa au ana fedha eti kwa sababu ya hela zake awe mshikaji wako, utakuwa chawa. Ndio tunaita wale makuaji, unakuwa chawa uko nyumbani nyumba tu kwa mtu kwa sababu ana fedha yake, utakuwa chawa. Rafiki kuna mawili, lazima kwanza hamna kazi ngumu kama urafiki. Duniani hamna kazi ngumu kama urafiki. Rafiki mnahitaji kuvumiliana, kuteteana, umesha na kusapotiana. Sasa watu wengi sana hizo wameshindwa. Sasa mimi nataka kusema ili sitaki kuliongelea sana kwa sababu halina lishe bora. Kwa jamii nataka kusema hata nikisema halina lishe bora, sitaki kuliongelea sana. Nitapenda niongelee kitu ambacho kinaisaidia jamii kwenye vision na malengo.
Tufafanue kidogo uweze.
Silioni kama lina mantiki kwangu kwa sababu bado yani nimesema tu kwamba sina rafiki, sina rafiki kwa sababu ya cheo, sina rafiki kwa sababu ya fedha. Nikisema we rafiki yangu basi kwenye shida na raha, kwisha habari yake.
Nyerere, kwanza pole, sikukupa pole ya wajumbe.
Asante sana.
Unaendeleaje sasa hivi?
Niko vizuri lakini nawakumbuka sio watu.
Kumbuka wajumbe.
Haya, sio watu.
Hujawahi kukutana nao tena wajumbe wako?
Kwa nini?
Hujawahi kukutana nao?
Kwa nini tusubiri tena miaka 5?
Sasa wajumbe wakukatisha tamaa au baada ya miaka 5 unaendelea?
Mimi nataka niwaambie kwamba kwenye siasa kuna mambo matatu watu hawajui. Kwenye siasa lazima wakati unaenda kwenye siasa kwanza ukubali kuna kushindwa, kuna kupata, kuna kushirikiana na aliyeshinda. Usipoyakubali hayo wewe sio mwanasiasa. Umeshanielewa? Uweze ukaenda kugombea ukasema tu wewe unaenda kuwa mshindi. Lazima ujijenge kisaiko. Umeshanielewa? Mimi nilienda nilijua kabisa kwamba naenda kuwa mshindi, lakini naenda kushindwa napo nitapokea. Lakini naenda kushirikiana na aliyeshinda, lakini kupitia chama changu. Kwa hiyo mimi sina hofu kwa sababu the first time nimejaribu mara ya kwanza, ya pili, na mimi umri wangu bado unanidai na Tanzania bado inanidai. Kwa hiyo inaweza ikatokea tu. Huwezi jua kuna vitu 10 vya bwana mkubwa.
Miaka 5 ijayo, baada ya miaka 5 tunarudi tena.
Lazima.
Tunarudi Iringa au tunabadilisha?
Sasa hiyo nataka kusema kwamba mapema mno utaanza kulogwa hata bado hujafikia malengo. Kwa hiyo hiyo ni mapema mno. Lakini ikifika mtanange mtajua narudi wapi. Yes.